Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumi samawati wal ardin mudabbiril khalaiqi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala nabiyil karim nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hakika leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na nguvu zake na rehma zake ametubakisha tukiwa tuko salama, tunapumua. Kwa neema hizi na rehma zake zilizojaa kwetu, haki yetu kuendelea kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika channel yetu hii Mafuraha TV, leo nataka kuwakumbusha sifa muhimu sana, sifa bora sana, sifa mzuri sana, sifa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ana sifa nyingi ambazo zinamueleza kwamba yeye ni kiongozi wa umma, lakini leo nataka niwaeleze na niwakumbushe sifa moja tu, sifa ya huruma. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni kiumbe mwenye huruma, mwenye huruma kwa umma wake, mwenye huruma katika jamii yake, mwenye huruma kwa familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma mpaka kwa watoto wadogo. Ndugu zangu, sifa ya huruma ni sifa muhimu sana na ndio sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa na Allah tabaraka wa taala katika Qur'an. Miongoni mwa sifa alizosifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifa ya huruma. Ndugu zangu, na lenga zaidi huruma kwa wale viongozi mababa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuonekana siku moja anambusu Hasan ibn Ali mjukuu huyu. Hadithi mashuhuri kabisa, ameeleza Abu Huraira, ana Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amridhie huyo, amesema. Amesemaje Abu Huraira? Kabala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Hasan ibn Ali wa indahu al-Aqra, alimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam Hasan mtoto wa Ali karramallahu wajhahu. Mbele yake bwana Mtume yupo Aqra ibn Habisi Tamimi. Huyo Aqra alikuwa jalisan, amekaa, akamuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu Hasan. Kitendo kile Aqra akuvumilia, akaona aseme, lakini maneno aliyosema ni maneno ambayo magumu kidogo. Msikiliza, anasema faqala al-Aqrau, akasema Aqrau, inna liya asharatun min alwaladi aqabbaltu minhum ahadan, hakika mimi nina watoto 10, mimi nina watoto 10, lakini ma qabbaltu minhum min ahadin, sijawahi kumbusu katika hao mmoja yoyote. Rasulullah, leo unavibusu vitoto vidogo, unaonesha kitendo gani hichi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikiliza maneno ya Aqra, Mtume fanadhara ilaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, akamwangalia yule Aqra, thumma qal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yarham la yurham, asiye na huruma hawezi kuhurumiwa na Allah tabaraka wa taala. Muttafaqun alayhi. Maneno ya mwisho katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigilia wanawachuoni, muttafaqun alayhi.
Waqad wasafahu Allah, ay waqad wasafa Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, na hakika alimsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake fi mawadhi'a min alqur'ani, katika sehemu nyingi za Qur'an, mimma yadullu ala hadha almaana, lakini sehemu hizo zote zinajulisha maana hii ya huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha qauluhu ta'ala, miongoni mwa maneno ya Allah yanomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya huruma ni kauli ya Mwenyezi Mungu ndani ya surati Al-Imran aya nambari 195. Anasemaje Allah? Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabima rahmatin minallahi linta lahum. Allahu akbar. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amri. Haya ndiyo maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala akiwa anamsifu ndani ya Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyojawa na huruma. Qur'ani inasema fabima rahmatin min Allah, kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, lintalahum, umekuwa laini kwao, umekuwa mpole kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, la ungekuwa una ugumu wa moyo, hauna huruma, una ugumu wa moyo, hauna huruma, umsikilizi yeyote, umhurumie yeyote, si familia yako, si jamii yako, si ummati wako. Lamfaddu min haulika, wangekimbia wakaondoka waliokuwa pembezoni mwako. Fa'fu anhu, wasamehe, wastaghfir lahum, na waombe msamaha, washawiruhum fil amri, na watake ushauri, waombe ushauri katika mambo. Huyu ni Allah anamwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, na kutakeni muwe na huruma sana, muwe na huruma na wake zenu ambao ndio moja ya mzizi wa familia. Muwe na huruma na watoto wenu, muwe na huruma na jamii zenu zinazokuzungukeni, kuweni na huruma nazo. Huruma ndio sifa ya Uislamu, sifa ya Muislamu, kwa sababu Muislamu tegemezi lake, igizo lake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio anamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyomsikia Akra anasema maelezo kwamba mimi nina watoto 10, lakini sijawahi kumbusu katika hao watoto mmoja yeyote. Mtume akamwambia man la yarham la yurham, hakuna kukuficha wala kukuonea huruma katika kuzungumza maneno haya. Asiye na huruma hahurumiwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakosaje huruma ndugu zanguni? Lakini kuna aya nyingine Allah tabaraka wa taala anamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamueleza vizuri ndani ya surati Toba aya nambari 128. Napataka sehemu ndogo tu, lakini taileta yote. Allah anasemaje? Anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Kwa waumini, naacha kote huko, kwa waumini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sifa ya Mtume. Anasemaje kuhusu nyumbani? Baba akiwa nyumbani awe vipi na mkewe, awe vipi na watoto wake, awe vipi na familia iliyomzunguka? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anakuwa ni mbora, anakuwa mwema, anakuwa mtu mzuri kwa familia yake. Ahli wakasema kuanzia mkewe, watoto na familia inayomzunguka. Kwa hivyo Mtume akajisifu akasema ni wa ana khairukum li ahli, na mimi ndio mbora wenu kwa familia yangu. Akiwa nyumbani kwake Bwana Mtume, watoto kama hivi wanamkimbilia, Wake wanamkimbilia na familia wanakwenda wanazungumza naye, lakini isiwe kama ameingia jambazi katika nyumba. Waislamu kuweni na huruma. Ndoa tulizonazo zinabebwa na nini? Huruma. Wanawake wengi kabisa katika ulimwengu huu wanahitaji mwanamume mwenye huruma, kwa sababu hata kama uwe na mali, lakini kama huna huruma, hiyo ndoa yake kitu gani anafaidika? Anaweza akavaa vizuri, hakuna huruma. Inapokosekana huruma kutoka nyoyoni, ndoa inakuwa haina raha. Kwa hivyo kuweni na huruma, hasa kina baba, kuweni na huruma wanaume kwa wake zenu, kuweni na huruma kwa watoto zenu, kwani wake zenu ndiyo stara yenu. Allah amepata kusema kwenye Qur'ani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahuna. Libasu manake nyinyi hao wanawake ndio stara yenu, na wao pia wanastirika na nyinyi. Kwa hivyo kuweni na huruma kwa wake zenu, waonesheni mapenzi. Na ndoa nyingi zinazunguka na mashakili mengi kwa sababu watu huruma ndani hamna. Lakini mtu bora, mume bora ni yule ambaye nyumbani kwake akienda anakuwa mtu wa kawaida kabisa. Anapofika nyumbani watu wote wanamshangilia, mwanamke anamfurahia, watoto wanamfurahia, hawa wanaomba zawadi, hawa wanamnukia, hawa wanamkumbatia, lakini sio mwanamume aguswe na mtu yeyote. Mwanamume kaoa, mwanamke kule, watoto kule, kila mtu anakuja kuchukua begi, anakimbilia upande anaojua yeye, asije akaitwa akakutana na matatizo. Uislamu ni kama vile taa, lakini kabeba Bwana Mtume swalla salama nuru yote ya kutuongoza. Ndugu zangu waumini, waoneeni huruma watoto wenu, waoneeni huruma wake zenu. Na kila mwanamke ambaye anakuwa na mwanamume aliyekuwa na huruma anahisi raha, hata kama mali hawana. Mali kitu gani mbele ya mapenzi? Mali kitu gani mbele ya huruma? Wanawake wote ambao wanakosa huruma mbele ya waume zao wanakuwa hawana amani, na ndoa nyingi zinafungika, zinakuja kukaa muda mrefu ikiwa imetawala ndani ya nyumba huruma. Huruma, ndugu zangu, ndiyo mada yangu leo, na ninawakumbusheni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio sifa aliyosifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khairukum khairukum li ahli wal afwa minkum.